Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan rasulullah an-nabiy al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kuna jambo adhimu sana nataka tufundishane, nataka tuelekezane, kila mmoja wetu aweze kulishika na aweze kulikamata ili apate saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mada ya leo inasema unapovua nguo usiache kusoma adhkari hii. Unapovua nguo usiache kusoma adhkari hii. Ni muhimu, ni muhimu sana. Na endapo kama ukusoma, wallahi lazim sheitani anakuchezea sana kipindi hicho unapovua nguo. Ndugu zangu, sisi Waislamu lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu katika maisha ametuwekea mwongozo maalum. Kila kitu katika maisha Allah ametuwekea mwongozo maalum. Kwa mfano, ili uone kama Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu maalum katika kila jambo, tazama Waislamu tumekatazwa nyakati tatu kumtembelea mtu. Tumekatazwa nyakati tatu kumtembelea mtu nyumbani kwake, na sio kumtembelea, hata kumpigia simu. Nyakati hizi tumekatazwa. Unazijua nyakati gani, Sheikh? Unazielewa nyakati zenyewe? Acha nikutajie nyakati hizo, alafu tuingie katika maudhui yetu ya leo kwamba unapovua nguo usiache kusoma adhkari hii, ili uone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume Muhammad anapoeleza jambo, basi jambo hilo lina manufaa na ina faida kubwa sana kwangu na kwako. Kuna vitu vidogo vidogo sana wengi tunavidharau, lakini vina maana kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekatazwa kuwatembelea watu nyakati tatu, lakini huku tumekatazwa, tumeambiwa tunapovua nguo basi tusiache kusoma uradi huu, tusiache kusoma uradi huu. Tunapoacha madhara yake yanakuwa ni makubwa sana, madhara yake yanakuwa ni makubwa sana sana sana. Uradi wenyewe ni upi? Au sehemu gani hizo ambazo tumekatazwa tusiwatembelee? Nyakati gani hizo ambazo tumekatazwa tusiwatembelee watu au kumtembelea jamaa yako au kumpiga simu? Nyakati ya kwanza kabisa ni kabla salati subhi. Kabla salati subhi, muda huu tumekatazwa kutembeleana. Hata kuwa dharura vipi, shehe, achana naye, subiri baada ya salati subhi. Usimtembelee mtu kabla ya salati subhi. Huu muda Mwenyezi Mungu ametukataza kutembeleana. Lakini muda wa pili ni baada salati dhuhuri. Baada salati dhuhuri, muda huu vile vile tumekatazwa kutembeleana. Huu ni muda ambao mtu tayari kapata riziki, ni muda wa mtu kupumzika, ni muda mtu kajiachia. Kwa hiyo ni muda ambao tumekatazwa kutembeleana katika muda huu wa dhuhuri, baada ya dhuhuri, na muda baada kabla salati subhi. Na muda wa tatu ni baada salatul isha, ni muda ambao watu tena washapunguza nguo zao muda ule, mtu yuko na familia yake tena muda ule mtu, yani hii mida Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza tusitembeleane katika muda huu, baada kabla salati subhi, baada salati dhuhuri, na muda wa baada salati al-isha. Muda huu tumekatazwa tusitembeleane. Lakini hii sio mada yetu, nazungumza tu kwamba Uislamu umetuwekea utaratibu maalum wa maisha na Mtume akatuelekeza mambo mengi na hata kujikinga na kiumbe anayeitwa sheitani.
Sasa twende tukaangalie, unapovua nguo usiache kusoma adhkari hii. Adhkari hii ukiacha kuisoma wakati unavua nguo, wallahi sheitani anakuchezea sana sana. Na hii adhkari yenyewe sio ngumu, ni nyepesi tu. Hata mtu ambaye hajasoma madrasa anaweza akaisoma na akapata saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhkar. Na nikupe siri ndugu yangu, adhkar ni vitu muhimu sana, usiviache. Narudia, adhkar ni vitu muhimu sana sana sana, usiviache. Kwa mfano, nikupe mfano. Muislamu unapoamka asubuhi ukasema maneno haya, mfano la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili ukalisema mara 100, nini faida yake? Faida ya kwanza, utaandikiwa mema 10. Faida ya pili, utapandishwa daraja 10. Faida ya tatu, utafutiwa madhambi 10. Na faida ya nne, utapata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia ile asubuhi mpaka jioni. Na kuna riwaya inasema utapata ulinzi wa malaika. Malaika watakuwa na kulinda kwa mtu mwenye kusema maneno haya katika muda wa asubuhi, na ukirudia maneno haya jioni, basi unapata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka asubuhi. Angalia umuhimu wa adhkar. Angalia umuhimu wa adhkar. Leo sisi tunaamka asubuhi, tunatoka katika nyumba yetu, hatuna adhkari, hatuna lolote, hata ile kusema tu bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Mtu aseme shekhe hayo. Ndugu yangu, mwenye kudumu na adhkar amedumu na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukisema tu wewe la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukasema mara 100, basi unaandikiwa mema 10, unapandishwa daraja 10, unafutiwa madhambi 10, na unapata ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenye kuyasema haya. Tazama umuhimu wa adhkar. Tazama Mtume anasema mwenye kusema adhkari hii, mfano akasema hii hapa hii subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, akalisema neno hili mara 100, basi Mtume anasema mtu huyo anafutiwa madhambi yake. Yani ukaamka asubuhi mfano ukasema hii subhanallah wa bihamdihi mara 100, basi unakwenda kufutiwa madhambi yako. Tazama umuhimu wa adhkar. Tazama umuhimu wa adhkar. Ila watu wengi maskini Mungu tuko mbali sana na haya mambo. Tuko mbali sana sana na haya mambo. Lakini adhkar ni vitu vya muhimu sana ndugu yangu katika imani. Sana sana kabisa yani. Tusividharau wala tusiviache hivi haya mambo. Inshallah. Sasa tumeelekezwa na Mtume Muhammad, Muislamu unapovua nguo, Muislamu kipindi kile unavua nguo, basi sema neno hili. Sema neno hili wakati unavua nguo. Sema neno hili wakati unavua nguo. Usiposema hili, sheitani anakuchezea kipindi wewe unavua nguo. Na ndio maana Waislamu hata tunapolala tusijiachie sana katika kulala kwetu Sheikh. Sana. Inshallah katika darasa zijazo tutakuja kuelezana hata jinsi ya kulala Muislamu alale vipi, hata kama kipindi kile anafanya tendo la jimai basi afanye nini, tutakuja kuelezana baadaye. Muislamu anapovua nguo yake aseme neno hili, aseme subhanallah la ilaha illa Allah, subhanallah la ilaha illa Allah, subhanallah la ilaha illa Allah. Narudia, subhanallah la ilaha illa Allah. Neno hili hata mtu ambaye asiyesoma madrasa, mtu ambaye Qur'ani pengine haijui, lakini neno jepesi hili katika kulitamka, aseme tu subhanallah la ilaha illa Allah, subhanallah la ilaha illa Allah. Akisema hayo, wallahi ladhimu anakuwa anapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shaitani hatoweza kumchezea. Ule mguso wa kishaitani hautaweza kumpata kwa mtu atakayevua nguo hali ya kuwa anasema subhanallah la ilaha illa Allah, subhanallah la ilaha illa Allah. Inshallah yakamate hayo, yafanyie kazi hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya sahali katika haja zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya sahali katika mambo yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.